Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunaambia Mungu ni asante kwa Jumapili ya leo. Tunasema ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Mungu anazidi kutupigania, anazidi kutufungulia njia, anazidi kutuongoza. Usichoke kumtumainia Mungu. Usichoke kumsadiki Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kweli Mungu hutenda. Kweli Mungu hutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Pia tunaposherehekea Jumapili ya leo, na wakumbusheni Jumamosi tarehe 22 sote tukusanyike tuwe Subukia Shrine kwenye mkesha. Najua Mungu anaenda kutenda kwa kiwango kikubwa sana. Tunaenda kwa pamoja kumwaibisha shetani. Amina. Maana Mungu atasimama na sisi katika mahitaji yetu. Najua Mungu anaenda kujibu sala zetu. Najua Mungu atatenda yaliyo mema katika maisha yetu. So njoo ukapokee muujiza wako, usikose kufika tarehe 22 mwezi wa 6, ambapo ni Jumamosi ijayo. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kitabu cha Danieli hapo kwenye sura ya 3. Chini yake kuna sala ya Azaria. Tutasoma hiyo sala kuanzia 23 hadi 27, alafu turuke tusome mstari wa 26, sura 3, Danieli sura 3 mstari wa 26 hadi 30. Wakati huo wote watumishi wa mfalme ambao waliwatupa hao vijana ndani ya tanuri la moto walizidisha juhudi zao za kuufanya ule moto uwake kwa ukali zaidi, kwa kumimina humo mafuta na lami, vifuu vya nazi na kuni. Hapo miali ya moto ikapanda juu zaidi ya mita 25, ikaenea pande zote na kuwateketeza Wakaldayo waliokuwa wamesimama karibu. Malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri pamoja na Azaria na wenzake aliisukuma kando miali ya moto huo ndani ya tanuri, akafanya katikati ya tanuri pawe na upepo wa baridi na unyevunyevu. Kwa hiyo moto huo haukuwagusa kabisa, wala kuwadhuru wala kuwasumbua vijana hao. Basi Mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni mje hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni. Maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na mashauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hao watatu, Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Basi Mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Wao walikataa kutii amri yangu ya kifalme, wakaitoa mhanga miili yao badala ya kuabudu mungu mwingine ila Mungu wao peke yake. Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja na nyumba zao zitabomolewa. Maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Basi Mfalme Nebukadneza akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika mkoa wa Babuloni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri pamoja na Azaria na wenzake aliisukuma kando miali ya moto huo ndani ya tanuri, akafanya katikati ya tanuri pawe na upepo wa baridi na unyevunyevu. Kwa hiyo moto huo haukuwagusa kabisa, wala kuwadhuru, wala kuwasumbua vijana hao. Malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri pamoja na Azaria na wenzake aliisukuma kando miali ya moto wa huo ndani ya tanuri, akafanya katikati ya tanuri pawe na upepo na baridi na unyevunyevu. Kwa hiyo moto huo haukuwagusa kabisa, wala kuwadhuru, wala kuwasumbua vijana hao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena, yani malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri, katika huo moto, aliingia pamoja na Azaria na timu yake, pamoja na vijana Meshaki, Shadraki na Abednego. Waliingia pamoja katika huo moto, na malaika aliingia hapo na ajenda kwamba kuondoa miali ya moto katika moto. Hope naeleweka. Kinachochoma mtu sio moto, ni miali. Sasa kile cha kukudhuru ndio hicho malaika anakiendea, anakiondoa ili kisikudhuru. Amina, ili kisikudhuru. Ndio maana unaweza kuwa uko kwa shida, watu wamekuingiza kwenye shida fulani, lakini wewe unatembea tu ndani. Matokeo yao sio vile, matokeo sio vile walivyokuwa wanatarajia. Walitaka miali ya jua, miali ya moto, sorry, miali ya moto ikuunguze, ikuchome, ikuteketeze, lakini tayari hiyo miali ya moto ishaondolewa. Sasa hakuna cha kukudhuru kule ambako wamekuweka. Amina. Kule ambako wamekuweka, kile cha kukudhuru kimeondolewa. Malaika wa Mungu kumbe aliingia na wewe ndani ya huo moto. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio uzuri wa kumtumainia na kumtegemea Mungu. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, mwenyewe anatenda. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, mwenyewe atakuwekea ulinzi. Ashajua Ashajua kwamba kule ambako wanakuweka sio kuzuri kwako, na anatangulia hapa mahali, anaondoa yale madhara, anaondoa yale madhara ambayo yangekupata wewe. Kwa hivyo unapokaa hapo kwenye moto au ungui, tayari miali ya moto imefanya nini? Imeondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni kwa sababu unamtumainia na kumtegemea Mungu. Kwa sababu unamtumainia na kumtegemea Mungu. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua stori za hawa vijana Meshaki, Shadraki na Abednego. Walikataa kuabudu miungu ya Nebukadneza mfalme. Wakaambiwa kwamba wasipofanya hivyo watatupwa kwenye tanuri ya moto. Watatupwa kwenye tanuri ya nini? Ya moto. Waliwashtaki kwa mfalme. Oh, wakati unaweka sanamu yako nini na nini, hawa vijana waabudu. Unajua kuna wale watu wa kubeba vitina, kupeleka kwa wakubwa. Walifikisha. Na Nebukadneza akauliza, akiwa amekasirika, akauliza vijana. Na vijana walimjibu vizuri sana. Kurudi nyuma hiyo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi e mfalme kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mkristo ambaye anakuwa na msimamo. Mkristo ambaye anakuwa na nini? Na msimamo. Mkristo ambaye anakuwa na msimamo.
Acha kuyumbishwa yumbishwa. Kuwa na msimamo. Acha kuyumbishwa yumbishwa. Kuwa na msimamo kuhusu imani yako, kuhusu mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu atatenda. Naamini ninapomwitisha Mungu hataniacha. Atakutana na mahitaji yangu. Kwa hivyo zidi kuweka imani yako kwake nani? Mwenyezi Mungu. Zidi kumtumainia Mungu, zidi na kumsadiki Mwenyezi Mungu. Wacha wakutengenezee moto. Mungu atakutetea hata kwenye moto kwa sababu ya mahusiano yako na yeye. Kwa sababu unamsadiki Mungu. Kwa sababu hata mara moja haujajishirikisha kwa chochote ambacho sio chake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme aliamrisha moto uongezwe makali mara 7 na hao vijana warushwe ndani. Unaposikia moto, moto unaashwa na mtu. Kuna mambo ambayo watakutengenezea, kuna makesi ambayo ndio watakutengenezea, kuna vitu ambazo watakutengenezea zikumalize. Lakini usijali. Chochote ambacho kimelengwa hapa ndani cha kukudhuru wewe, hiyo miali Mungu ataiondoa mwenyewe. Mungu atatuma malaika na malaika atafanya nini? Ataondoa. Malaika ataondoa. Malaika ataondoa. Mungu hawezi kubali kile cha kukudhuru wewe, cha kukuchoma wewe, kiendelee kukaa hapa mahali ambapo uko. Atakiondoa. Mungu anajua unadhulumiwa kwa sababu yake. Unadhulumiwa kwa sababu ya msimamo wako kwake.
Kwa sababu ya msimamo wake kwake, wako kwake. Sasa mwenyewe atakutetea, atakupigania, atakufungulia njia. Atakupigania, atakutetea na kupigania. Kwa hivyo mtu asikushutue na miali ya moto. Tayari hiyo Mungu ataondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio maana hata wakati mwingine mnapowekewa kesi kazini, wenzako wanakuundia kesi, kesi inakuwa watered down, inakuwa haina chochote, kwa sababu tayari vitu ambazo zingekuumiza katika hiyo kesi unapata Mungu ameziondoa, haziko. Unapata Mungu mwenyewe ameziondoa zote ndani, haziko kwenye hiyo kesi. Watazidisha mambo mengi, watapanga mambo mengi, lakini kwa sababu unamtumainia na kumtegemea Mungu, atayaondoa yote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ataondoa yote kwa sababu unamtumainia na kumtegemea nani? Mungu. Unamtumainia na kumtegemea nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope, wacha watengeneze moto, wacha kutengeneze file, wachafue, waongee nini, wakutengenezee kesi kazini, sijui wapi, kesi katika huduma yako, lakini kuwa na uhakika kwamba miale ya moto katika hiyo kesi Mungu ataiondoa. Haitakumaliza, haitakuangamiza jinsi wanavyotarajia ikuangamize. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwenye sala ya Azaria kwamba wakati wowote watumishi wa mfalme ambao waliwatupa hao vijana ndani ya tanuru la moto walizidisha juhudi zao za kuufanya ule moto uwake kwa ukali zaidi, kwa kumimina humo mafuta na lami, vifuu vya nazi na kuni. Watu wamerushwa kwenye moto, unaongeza kuni, unatarajia yani wachomeke na wachomeke zaidi, waishe. Wachomeke na wachomeke zaidi, waishe.
Sasa watumishi wa mfalme wanaongeza mafuta kwenye moto. Huwezi ongeza mafuta kwenye moto useme nilikuwa naweka ili izime. Hapana. Hauwezi weka petroli kwenye moto useme nilikuwa naweka ili izime. Hapana. Itaendelea kuwaka na itawaka zaidi. Unaweza kuwa uko na issue kazini. Nitumie mfano wa kazini. Wenzako walikutengenezea kesi. Kwa hivyo kesi iko mbele yako. Wanachofanya ni kwamba wanapokutana na mkubwa wataongeza kusema neno. Hata leo alikuja amelewa, na pia alikuwa amechelewa, na tena alitaka kunipiga. Na tena akasema hata mkimfuta kazi ndugu yake atampea kazi ingine mahali. Tena akasema msifikirie anawategemea nyinyi. Ako na lawyer wake mahali mzungu, atampigania katika hiyo kesi. Yaani wataongeza kuni, wataongeza maneno ya kuhakikisha kwamba umeumia. Wataongeza maneno wahakikisha kwamba umeumia, wahakikisha kwamba unateseka, wahakikisha kwamba umeungua na kuungua kabisa. Umeungua, wahakikishe kwamba umeungua na kuungua zaidi. Hiyo ndio haja yao. Wataongeza vitina, wata nini, watakutrack, watafanya vitu vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapoteza wakati wao kwa sababu gani? Miali ya moto ambaye ingetuchoma sisi, malaika shaondoa. Miali ya moto ambayo ingetuchoma sisi, malaika ashafanya nini? Ondoa. Kila ambacho kingetudhuru mimi na wewe katika huu moto kishafanya nini? Ondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia maisha yetu. Ni mara ngapi? Angalia maisha yetu. Ni mara ngapi watu wanatupangia vitu vibaya?
Ni mara ngapi watu wanatutengenezea moto tuingie ndani tuungue? Ni mara ngapi tunatengenezewa fire ili tupoteze kazi, ili tuharibu huduma, ili tukwame tu kwa njia moja nyingine? Mara nyingi. Na watu wanaongeza maneno kimakusudi, kwa sababu huwezi ona moto na uongeze mafuta, uongeze lami, tutaungua zaidi. Lakini hatuogopi, maana miali ya moto ishaondolewa na malaika. Jamani, Mungu anatupenda zaidi. Mungu anatutetea zaidi. Mungu anashughulika na maisha yetu zaidi. Atatutetea. Wacha waongeze mafuta yao, wacha waongeze lami, waongeze cha kuongeza, ila Mungu atasimama na sisi. Ila Mungu atatutetea. Mungu atatutetea, tusihofu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo miali ya moto ikapanda juu zaidi ya mita 25. Ikaenea pande zote na kuwateketeza Wakaldayo waliokuwa wamesimama karibu. Hii inaonyesha jinsi moto ulivyokuwa mkali, mpaka watu ambao walikuwa Wakaldayo ambao walikuwa wa karibu wanaocha ili wateketeze. Tumsifu Yesu Kristo. Umaijua kwamba wakati mwingine watu wanaweza kuanzishia kesi kazini, hata wenye wako wamesimama walikuwa wamesimama tu wakiangalia, wakisikiliza, wakiona vile unachomeka, unapata tu kesi imewahusisha. Hata hao ndio wanaanza kutolewa kazini na wewe unabaki. Ukiuliza ulibaki, hata mimi sijui vile nilibaki. Unapata kumbe hata nyinyi tutaanza kuangalia file zenyu zote, tujue ni nani alikuwa na nani ambaye kuja na papers ambazo sio mzuri, nini na nini. Ni mambo inaanza. Mambo inaanza, hata wale ambao hawakuwa ndani wanajipata ndani. Wale ambao walikuwa wamesimama tu nje ati wanakutazama ukiungua. Ati sisi ni wapenzi watazamaji. Mtaka kutazama nani? Wakaldayo. Chomekeni. Walichomeka. Ukipata moto umeua watu ambao walikuwa wamesimama kando wanautazama.
Maanisha huo ulikuwa moto mkubwa sana sana sana. Kama sio Mungu, hata vijana hawangechukua dakika 2 hapo, wangekufa tu immediately. Naomba mkono wa ulinzi wake Mwenyezi Mungu uwe juu yako. Mkono wa ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Mungu akulinde hata wakiongeza mavitu, hata wakizidisha ukali wa moto, isije ikakudhuru hata kidogo. Moto usije ukakudhuru hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Isije ikakudhuru hata kidogo. Hapo miali ya moto ikapanda juu zaidi ya mita 25, ikaenea pande zote na kuwateketeza Wakaldayo waliokuwa wamesimama karibu. Malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri pamoja na Azaria na wenzake. Kumbe kwa sababu unamtumainia na kumtegemea Mungu, unapoingia kwenye moto hauingii peke yako. Kwa sababu unamtegemea Mungu, unapoingia kwenye moto hauingii peke yako, unaingia na malaika. Na malaika haingii tu hapo kukuhurumia, anaingia hapo kwa na huduma ya kuondoa miali ya moto ndani ya moto ili usiungue. Malaika anaingia kwenye moto na wewe na kusudi, kwa sababu one, unamtegemea Mungu na hujaacha Mungu hata kidogo. Hata katikati ya hatari ya maisha yako hujamwacha Mwenyezi Mungu. Malaika wa Bwana ambaye alikuwa ameingia katika tanuri ya moto, tanuri pamoja na Azaria na wenzake, aliisukuma kando miali ya moto huo ndani ya tanuri. Tumsifu Yesu Kristo. Najua watu wametuingiza kwa mambo mengi ya kututesa, ya kutusumbua. Mungu, hatujaingia peke yetu katika huo moto, tumeingia na malaika ambao ni walinzi wetu, watetezi wetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu, kesi zote ambazo tumewekewa, aina yote ya moto ambayo tumeingizwa ndani, aina yote ya moto ambayo tumeingizwa ndani, Mungu, tunaomba Mungu atutumie malaika, malaika akaondoe miali ya moto ili tukiwa kwenye moto tusichomeke, moto isije ikatudhuru, moto isije ikafanya nini? Ikatudhuru.
Malaika alisukumia kando miali ya moto huo ndani ya tanuri, akafanya katikati ya tanuri pawe na upepo wa baridi na unyevunyevu. Tunahitaji hiyo tunapokuwa kwenye changamoto. Tunahitaji hiyo tunapokuwa kwenye changamoto. Tunahitaji ule upepo wa baridi na unyevunyevu, ili moto, ili makesi ambayo tumepangiwa isije ikatuangamiza, isije ikatudhuru, isije ikatufanyia chochote. Kila mmoja wetu, ile changamoto ambayo watu wamekuingiza ndani, ile kesi ambayo watu wamekuingiza ndani, sisi tunakutumia malaika. Na tunaposali siku ya leo, na kutumia malaika akaondoe miali ya moto, akaondoe kile cha kukudhuru, mpaka kesi ibaki haina uzito wowote. Mpaka kesi ibaki haina uzito wowote. Tumsifu Yesu Kristo. Kesi ibaki haina uzito wowote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo moto haukuwagusa kabisa, wala kuwadhuru wala kuwasumbua vijana hao. Aina yote ya moto ambao umetengenezewa isikakuguze, isikakudhuru, wala isikakusumbue. Watakutengenezea kesi, hawatakupata ndani. Watakutengenezea kesi, haitakudhuru. Watakutengenezea kesi, haitakusumbua mahali popote. Watashangaa kesi iliisha. Watashangaa iliisha namna gani. Walitarajiwa uhamishwe, walitarajiwa ufutwe kazi, walitarajiwa ushushwe madaraka, lakini watashangaa the opposite will happen. Amina. Ujue kwa nje wao wanaona moto, lakini hawajui huo moto hauna miali, ishaondolewa na malaika. Kwa nje watakuona uko kwenye shida. Wataona uko kwenye shida, Lakini ukweli ni kwamba hauko kwenye shida. Mungu mwenyewe amekutetea na amekuondoa katika vitu za giza na amekuondoa katika vitu ambazo vingekutesa na kukusumbua katika maisha yako. Ameviondoa. Ile misumari, ile miiba ambayo ingekudunga imeondolewa. Kwa nje watu wataona uko kwenye moto, lakini ukweli ni kwamba hiyo moto haikudhuru. Naomba Mungu atende na atende kabisa. Walitarajia uishe, hautaisha. Walitarajia uwe bure, hautakuwa bure. Matarajio yao yote kwako, Mungu anayabadilisha. Matarajio mabaya juu ya maisha yako, Mungu anabadilisha kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo limenipa nguvu. Wacha maadui wapange yao, lakini Mungu atawatangulia huko mbele. Kwa yale ambao wanapanga, haitakudhuru wewe. Tunaenda kuwashangaza na mambo makubwa ambayo Mungu atatenda katika maisha yetu. Tunaenda kuwashangaza, tunaenda kuwashangaza na mambo makubwa ya Mungu ambaye anaenda kutenda katika maisha yetu. Kwa maana kule ambako walitarajia tuwawe, watatuona tunatoka hapa na uzima. Walifikiria wanamaliza kesi yako uondoke, ndio unaenda kurudi na promotion. Ndio unaenda kurudi na promotion, ndio unaenda kurudi na opened doors. Mungu atafungua milango mingi za wewe kukombolewa, milango mingi za wewe kubarikiwa katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha wapange ya kwao, ila Mungu anaenda kututangulia. Haitakusumbua hata kidogo. Wewe mtumainie tu Mwenyezi Mungu.
Usijiyumbishe mahali popote, wewe mtumainie tu nani? Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu, naye atatenda, na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Watu watashangaa waliokupangia haitendeki. Watashangaa waliokupangia haitendeki. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye Mfalme Nebukadneza alikaribia mlango wa tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego. Tumsifu Yesu Kristo. Kama wanadamu, wewe umerusha watu kwa moto, unawaitia nini? Kwani hata yeye alitarajia watu wasiwe wamechomeka? Alitarajia wasiwe wamechomeka? Na anasema watumishi wa Mungu, tokeni nje, mje hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka wapi? Motoni. Kwa amri ya mfalme walirushwa kwenye moto. Kwa amri ya mfalme tena walitolewa motoni. Na utakuwa muujiza mkubwa. Utatoka ndani maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaunguza hawa watatu. Haikuwa siri. Walijionea wenyewe kwamba hawa vijana hawajaweza kuungua, hawajaweza kuchomeka, wako vizuri na wako vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wako vizuri na wako vizuri kabisa. Muujiza ambao Mungu anaenda kutendea pale kazini, kule ambako unapigwa vita, utakuwa muujiza mkubwa ambao hakuna atakayeweza kuupinga. Ndio maana wakati mwingine huwa mnashangaa, mnasema, gai fulani, mimi nilifikiria atafutwa kazi, hiyo kesi ilikuwa mbaya. Si nyinyi ndio mlimtengenezea? Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto. Yaani moto wao haukuwa na impact kwenye hawa watatu. Ndio maana nimesema watakupangia mambo, Utatoka ndani. Watakupangia vitu vichafu, utatoka ndani, kwa maana unamtumainia na kumtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kutokana na imani yako utafanya hata watu wengine wamwamini Mungu, wamtukuze Mungu, wamsifu Mungu. Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Tumsifu Yesu Kristo. Kutokana na huu muujiza umewaleta wakina Nebukadneza kwa imani. Naomba Mungu akakutendea muujiza ambao utaleta watu wagumu kwenye imani. Nebukadneza na asifiwe Mungu. Anajua maana alimtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake ambao wanamtegemea. Yaani hao watumishi waliokolewa kwa sababu wanamtegemea Mungu. Kipengele kikuu hapa cha kufanya uokolewe ni kwamba unamtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Meshaki na Shadraki na Abednego walimtegemea Mungu. Tunakumbushwa na sisi pia tukamtegemee Mungu. Tunakumbushwa tukamtegemee Mungu. Unapomtegemea Mungu atakupitisha kwa mambo mengi makubwa. Unapomtegemea Mungu utashangaa mambo makubwa ambayo huyu Mungu atakutetea. Jamani, kumtegemea Mungu ni kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mungu ni kuweka imani yako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Jamani, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu, utaona jinsi atakavyokupigania. Haujui umeashiwa moto kiasi gani.
Haujui umewekewa kesi kiasi gani. Kumbuka watu wanataka waone tu unaumia. Wanataka wakuone tu unafanya nini? Unaumia. Wanataka kuona unaumia. Unapoumia, hiyo ndio furaha yao. Tegemea Mwenyezi Mungu. Wengine mnategemea mwanadamu, hawatakusaidia. Tegemea Mwenyezi Mungu. Wanapokuashia moto, Mungu ako tayari na plani na maisha yako. Anajua jinsi atakavyokuondoa kwenye ile tanuri ya moto bila majeraha yoyote. Atatuma malaika. Mtegemee Mungu. Na kutokana na wewe utakuwa ushuhuda mkubwa, utakuwa ushuhuda mkubwa ambao utaleta watu kwa imani. Utakuwa ushuhuda mkubwa ambao utaleta watu kwa nini? Kwa imani. Watu watazidi kumsadiki Mungu. Watumishi wake ambao wanamtegemea nani? Wanamtegemea yeye Mungu. Wao walikataa kutii amri yangu. Anasema je, walifanya? Walikataa kutii amri ya kifalme, wakaitoa mhanga miili yao badala ya kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao peke yake. Sema hapana, hata kama unataka kutuchoma tuchome, sisi hatuachi njia za nani? Za Mungu. Hiyo ndio imani, hapo ndio kumtegemea Mungu. Hiyo ndio imani, na hapo ndio kumtegemea nani? Mungu. Liwe liwalo, sisi tuko upande wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Moto uliondolewa miali. Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja kimoja na nyumba zao zitabomolewa. Sasa imesemekana kwamba yule ambaye alikuwa anatugeuka, yule ambaye alikuwa anageuka anasema wakina Shadraki, Meshaki, Abednego watupwe kwenye moto. Ndio huyo anasema ukipatikana unasema chochote kibaya kuwahusu, utang'olewa viungo vyako vya mwili kipande kimoja kimoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Je, unasema oh, hii haifanyiki, lakini we jiweke tu kupiga watumishi wake Mwenyezi Mungu, kupiga vita watu ambao wanamtegemea Mungu. Utapata viungo vyako vinang'olewa kimoja kimoja, mara jicho limeng'oeka, mara mguu umeng'oeka, mara sijui nini imekataa kufanya kazi. Kiviungo vya mwili kimoja kimoja vitaenda. Utapata madhara ya mwili kwa sababu ya kupinga na kusumbua watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo angalia maisha yako, maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Yaani jinsi Mungu alivyookoa kutoka kwa moto ambao ulikuwa umezidishwa makali, hawajaiona muujiza kama huo, na kama sio Mungu jambo kama hilo haliwezi kutendeka. Basi Mfalme Nebukadneza akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika mkoa wa Babuloni. Walipata promotion. Tumsifu Yesu Kristo. Walipata nini? Promotion. Ujue tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hututetea na kutufungulia mambo mengi. Naomba Mungu awatetee, naomba Mungu afungue mambo yenu. Naomba muendelee kupata kibali kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye mnamtumainia na kumtegemea akatenda mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo tufanye namna gani ndio Mungu aondoe miali ya moto katika moto ambao watu wametutengenezea? Tumtegemee Mungu, tuwe watu ambao imara na hodari katika imani, tuishi maisha matakatifu, tuchunge na kujali uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu kwa vyovyote vile, hata kama ni kuhatarisha maisha yako, chunga uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, mtu asiingilie kati. Na waombee ulinzi wake Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwakinga na mbato shetani, muendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba unaenda kusimama na kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee unaenda kusimama na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tunasimama kinyume na mabaya. Nasimama kinyume na nguvu za giza. Nasimama kinyume na nguvu za kishetani. Kinyume na chochote cha kumpinga Mwenyezi Mungu. Nguvu za giza, nguvu za Illuminati, nguvu za kimajini. Chochote ambacho hakimtukuzi Mungu tunazikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, watumishi wako wale ambao wanakuabudu na kukutegemea wametengenezewa moto kwa sababu ya imani. Wametengenezewa makesi kwa sababu wameweka imani kwako na wamekataa kufuata mavitu zao. Katika jina takatifu la Kristo, aina yote ya kesi ambayo mmewekewa, aina yote ya moto ambayo mmeashiwa ili waunguze, natuma malaika hapo anaingia na kuondoa miali ya moto. Hiyo kesi haitakudhuru. Huo moto hautakudhuru. Hautakudhuru na hautakudhuru kabisa. Unapata ushindi na ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu. Mungu, pigania watoto wako. Wanapitia changamoto nyingi, lakini wapiganie, watetee katika maisha. Wasisumbuliwe na wasifanyie chochote kibaya. Na achilie neema za baraka, na achilie uponyaji, na achilie ushindi, na achilie na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu endelee kubariki watoto wako, endelee kuwalinda na kuwakinga na mbato shetani. Muendelee kupata amani na nguvu za kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake.
Aendelee kutuombea, tuendelee kupata nguvu na kibali kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mbato shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na shetani. Mungu na akawaondolee miali ya moto kwa ule moto ambao umewashwa juu yako, ili usiungue na usiumie mahali popote. Na pia nazidi kusisitiza kwamba tukutane Jumamosi Subukia Shrine kwenye mkesha. Njoo ukapokee muujiza wako na Mungu akutendee tunapoendelea kujiandaa kwenye hilo zoezi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.